Hello my good fans, my good people, how are you? Muko aje? Mmeshindaje? Mm? Hope muko best, kwa sababu pia mimi hapa niko best. Mhm. Kama huja subscribe, subscribe to Nelly TV Updates so that whenever I upload my video, you get it in time. Let me take this opportunity niambie wale ambao wamekuwa wakichangia mazuri. Dangadanga mtaani, poleni. Najua mlikuwa na roho ya utu, najua mlikuwa mnaguzwa na mkaona wacha hii shilingi 100 nisaidiane hapa, mkaona niko na fuliza ya 500, wacha nifulize 150 nikaweze kusaidiana. Kwa bahati mbaya mambo imekuja kwa mwangaza. Poleni sana. Inasemekana DCI Tom ndiye amekuwa akicontrol channel ya nani? Ya Mazuri. Na amekuwa akicontrol hii channel akipora watu pesa. Alikuwa na OCS. OCS ako na kesi bado. Bado Senior Dev anafuatilia hii kesi. But my friends, never trust a friend. Kuna watu wengine wanabeba grudge, mkiwahi kosana tu mtu anakubebea grudge. Mtu anakuwa tu enemy. Enemy. Eh? Enemy. So kuna huyu OCS, huyu OCS alitokanaje? Huyu OCS Senior Dev ndiye alikutana nao na huyo demu aliitwa Grace, akawa sanitize na ikaonekana huyu Grace alikuwa anaenda kuuawa tena, pesa yake afanye nini? Iporwe. Senior Dev akakutana nao, akaanza kufuatilia kesi. Senior Dev ameng'ang'ana na kesi, haishi, almost inamaliza 1 year, kesi haijaisha. Ndio huyu DCI Tom ameenda amecoordinate na OCS, wanapiga content, imagine. Yaani gaidi ni gaidi tu. Gaidi ni gaidi tu. Mtu anafuatilia kesi hadi imecost baba Senior Dev amekidnapiwa, bado anatafutwa hata hajapatikana. Wafanyikazi wa Senior Dev wamekidnapiwa. Baba Kafua hatujampata. Jared bado. Eh? And then mtu unajua tu vizuri this one is a criminal. Mtoto wa Grace haujapata. And then mnachukua huyo mtu mnaenda kupigisha content. Sisi tuna follow tu. Hmm? Yaani bendera ufuata tu upepo. Ai, lakini sisi tumebebwa maufala. Tumebebwa na ujinga. Siwezi laumu mtu. Hao watu wanatumianga mauchawi. Yaani tumekuwa tukifuata tu. Wanatuonyesha vile wamepiga OCS risasi, kumbe ni rubber bullets. Wao watu wana act. They are acting. Eh? They are acting, eh? Mimi nilishangaa wakati Senior Dev alipigia OCS simu na akashika. Na ilikuwa imesemekana aje OCS amekufa. Si tuko tu OCS alikufa. Kumbe jamaa ako kwa ofisi amekaa. Yaani wajamaa wamepiga content wakitafuta pesa. Eh? Hadi anasema aje ati OCS amenunua kiti ya 80K. Viti za 80K. Kwa content tu. Sure, this is not fine. This one is not fine. Yaani mtu ni criminal. Yaani hata maaskari wengine mna ma DCI. Yaani roho zenu sijui zimeumbwa aje. Si wote, kuna wengine tu walaghai hata wafai wakuwe katika gava. Mtu bado anakona mchungu. Mzazi wake alikidnapiwa kwa sababu ya huyo mtu. And yet tumeenda kuchukua ule mtu mnachapa na content. Mkipora watu pesa online. Is it true? Hey. Ni uchungu, ni uchungu sana. That's why Senior Dev anakuwa bitter. Si poa. Unaweza hata ruka akili. Unajua mimi nimekuwa Sometimes nilikuwa nakaa chini naanza kujiuliza, Ati OCS saa kidogo mtoto wa DCI Tom amekidnapiwa na OCS, ati ametolewa kidney. And then wanakuja tuwekea mtoto hapo na wanafunga. Saa kidogo Tom atatoka huko 50K, changeni 50K, sijui anataka 80K mtoto hospitali, sijui ametoa mtoto wangu kidney. Jamaa anakuja tu live kuchangisha. Mimi nilifika mahali nikaanza kujiuliza, hawa jamaa hawajai tuonyesha kitu live. Hata watoto wale walisema wanaenda kuleta Kilifi ati OCS amekidnap. Ge! Hata waseme tu waende live, watuonyeshe vitu mundu kwa mundu. Hawawezi. Lakini kuja online tap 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 tap. Saa 5 mtu amekuja online hadi tuchange iteke, na watu walikuwa wanatoa, imagine. Hadi zinafika. Hadi zinafika wallahi. DCI Tom. Sasa ndio unataka, yaani unanonea pesa ya watu online. Conman. You are a conman. Sijui hata watu wengine wanafanyanga nini kwa gava. I wish ningekuwa mkubwa wa ulinzi. Hao watu kama DCI Tom hawa wanaenda nyumbani direct. But utapata tu bado gava wameshikilia tu. Bado wanafanya tu kazi. Bado anafanya kazi. Anakuja online anajihurumia ati anasemaje? Ati hajalipwa for 3 months. Unawaka na government. 3 months hujalipwa. Kumbe ni kutafuta pesa kwa mafans. Kujifanya kujihurumisha pale ati 3 months mtu hajalipwa, mtu analialia. Ati huyu mwanaume shida yake nini? Wallahi you will never have peace. Pesa yenye mikula ya watu. Pesa yenye mikula ya watu. You will never have peace, DCI Tom. You will never have peace. Yaani unangojea Senior Dev aende street afanye content yake, wewe unaenda kwa gate yake pale chini, unamngojea akitoka ofisi, uone client, uende uanze kumseduce, umwambie mwende mpige content, ndio upate pesa online. Wallahi you will never have peace. You will never have peace until ukuje uombe msamaha. Una run channel ya Mazuri waje? Mazuri na wewe? Yaani watu wengine sijui naulizanga ni uchawi ama ni nini? Mtu anakuranisha akili. Walai mimi huwezi niranisha yangu hii. Yangu hii. Labda hata ukontrol akili yangu. Walai siwezi. Hii kitu ni yangu, najua tu vizuri ni yangu. Nikuachie unaicontrol. As who? As who? Mimi mtu hawezi nibeba ufala hivyo. Hakuna mimi mtu ananicontrolling. Hakuna. Yaani sijui mafans tumekontroliwa kama kitu ingine. Hawa watu wanatumia mauchawi nini? Hey, may God forgive you. Go and repent, DCI Tom. Go and repent. No wonder Prince nani? Pastor Prince amekuwa akikuita uenda kuombea, unasema maofisa wako na Mungu wao na bunduki. Kumbe unajua ataona chenye unafanya, chenye unapanga. Unataka kuweka Mazuri chini. Hey, you will never have peace. You will never, never ever. Mark my words, my words. Mark my words. Eish. Nimekasirika, nimekasirika. Nimekasirika, utajifanya hata nijiume. Shame on you. Shame on you.